Kisiwa cha Midoli kinachopatikana jiji la Mexico, Xochimilco, ni moja ya mahala maarufu pa kuogofya juu ya uso wa dunia. Ni mahala ambapo raia yeyote wa Mexico hujiuliza mara mbili mbili kabla ya kwenda huko, na si tu wao peke yao, bali mtu yeyote mwenye taarifa na eneo hilo, kutokana na simulizi zake ambazo husisimua vinyweleo. Huko kisiwani kwenye matawi na miti iliyokufa inaning'inia mamia ya midoli. Midoli hiyo iliyoumbwa katika njia ambayo inatisha. Midoli hiyo inaaminika kuwa na vituko ambavyo huhusishwa ama kusikika punde pale tu watazamaji wanapoigeuzia visogo. Simulizi hii inaanzia huko nusu karne iliyopita. Kipindi hicho msichana mdogo alizama majini na yasemekana akatuama kwenye mifereji ya kina inayopatikana eneo hilo la Xochimilco. Baadaye kisiwa hicho kilikuja kukaliwa na mwanaume mmoja ambaye alijulikana kwa jina la Don Juan Santana Barrera, ambaye japo kuwa alikuwa na familia aliamua kwenda kuishi kwenye kisiwa hicho peke yake. Muda fulani wakati Barrera akiwa anavua baharini, yasemekana eneo lile ambapo mwili wa yule binti ulitwama, akajikuta akimvua mdoli, yani mwanasesere mmoja. Kitendo hicho hakikukoma baada ya mara moja tu. Mwanaume huyo Barrera akawa anavua mdoli mmoja baada ya mwingine. Hili jambo lilimshtusha sana na ilitokea kaamini ilikuwa ni ishara ya roho ya kishetani. Hivyo basi kuiridhisha na kuituliza roho hiyo isimzuru, akawa anatundika midoli hiyo kisiwani. Mwishowe alijikuta amejaza midoli mingi mno. Midoli hiyo ilikuwa na kasoro kadhaa wa kadhaa kwenye maungo, mathalani macho mabovu yanayotisha, miguu na mikono iliyonyofoka. Bwana Santana Barrera hakufanya juhudi yoyote kuitengeneza midoli hiyo. Kwa namna alivyokuwa anaiokota ndivyo alivyokuwa anaiweka. Watu wengi waliokuja hapo kisiwani wakatishwa sana na midoli hiyo, lakini yeye mwenyeji alionekana akiwa huru pasipo kughasiwa na vitu hivyo. Kwa furaha kubwa alikuwa anawadadavulia wageni ni kwa namna gani ameweza kurandana na ulimwengu wa roho. Aliishi hapo kisiwani kwa miaka 50 kabla ya kifo kumtoa mwaka wa 2001. Ajabu ni kwamba mwili wake ulikuja kupatikana eneo lile lile ambapo binti yule mdogo alipofia. Inaaminika roho ya Barrera imeungana na roho ya yule binti mdogo na ni wao sasa ndio wanaosumbua ndani ya kisiwa hicho. Wageni na watalii kadhaa husema wanasikia sauti ya kunong'ona toka kwenye midoli hiyo wakati wa usiku, na hata kuona macho ya wanasesere hao yakisogea kutoka upande mmoja kwenda mwingine kuwafuata. Barrera kipindi yupo hai kisiwani alidai alikuwa anasikia sauti za vishindo vya miguu na hata minong'ono, japokuwa alikuwa maili kadhaa mbali kutoka kwenye mchangamano wa watu wa Mexico City. Kutokana na hivyo basi, Barrera akawa ametia juhudi zake kwenye kuanika midoli hii ili basi apoteze roho hiyo iliyokuwa inasumbua. Imetimia miaka 19 sasa tangu Barrera afariki dunia. Midoli yake aliyoipachika haijaguswa kabisa, na hata baadhi ya wageni wengi wanaokuja hapo huongeza midoli mipya. Wengine huamini binti huyo mdogo hakuwahi kutokea, bali tu ni taswira za Barrera baada ya kukaa huko msituni mwenyewe. Lakini maswali mengi yanabakia miongoni mwetu kwamba midoli ile Barrera aliyokuwa anaivua sehemu moja ilikuwa inatoka wapi? Na je, kuna namna gani Barrera alikuja kufia papo hapo? Ni nini ambacho kinatosha kuelezea mawazo ya watalii wafikapo hapo, ambao nao husema kile kile ambacho Barrera aliwahi kukisema, kusikia minong'ono na hatua za watu. Wavuvi na hata watu wengine wapitapo kando ya kisiwa hicho wakati wa usiku husema kwamba wanashuhudia vikaragosi hivyo vikitembea, kukimbia na hata kunong'onezana. Husema vikaragosi hivyo huwa na uhai wakati wa usiku, hufumbua macho, husogea na kuongea. Mpaka sasa hakuna mtu yeyote baada ya kifo cha Barrera anaishi hapo. Hakuna anayetaka kusubutu, na wenyeji wa mji wa Mexico wanaamini mahali hapo pametawaliwa na roho ya binti yule ambayo ndio imo ndani ya midoli hao. Hii ni HMG Africa na hiki ni kisiwa kutokea huko nchini Mexico, kisiwa cha midoli ama kisiwa cha kutisha zaidi ambapo midoli hudaiwa kuongea, midoli hunong'onezana, midoli husogea. Hii ni HMG Africa, baki nasi HMG Africa, baki tu HMG Africa Movement.